Habarileo.co.tz. Uchangiaji damu siyo jukumu la watu fulani. Nashon Kennedy, tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2020. Fikiria unasafiri kwa basi na bahati mbaya, Mungu apishilie mbali, ukapata ajali katika eneo ambalo wewe si mwenyeji wala hakuna mtu anayekufahamu. Wasamaria wema wakakuimbiza katika hospitali ya karibu, lakini damu inahitajika kwa haraka ili kuokoa maisha yako. Hata hivyo, hakuna hata tone la damu kwenye benki ya damu ya hospitali hiyo. Hali kama hiyo na nyingine nyingi zinazowapata wananchi, ndugu zetu, kaka na dada zetu, wakiwemo wajawazito, ndiyo inafanya suala zima la uchangiaji wa damu kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji kuwa muhimu sana. Kundi ambalo limekuwa likihitaji sana damu muda wote linaelezwa kwamba ni akina mama wajawazito, kwani wakati wa kujifungua baadhi yao wakiwemo wanaojifungua kwa njia ya operation huhitaji damu sana. Kwa lugha nyingine, kukosekana kwa damu kumekuwa sababu ya baadhi ya wajawazito maeneo mbalimbali nchini kupoteza maisha. Kwa wanaoamini katika vitabu vya dini, kuchangia damu unaweza kuona kama unawasaidia wenye shida, lakini kimsingi unajisaidia pia wewe mwenyewe kwa kujitangulizia akiba ya malipo mbele za Mwenyezi Mungu utakayoyakuta siku ya mwisho. Kwa hiyo kuchangia damu ni swala la ustawi wa maisha ya wale unaowachangia ili wawe na afya njema na hivyo kushiriki vyema kwenye shughuli za uzalishaji mali, lakini na wewe kama unaamini Mungu unajiwekea akiba ya thawabu. Inaelezwa kwamba mahitaji ya damu nchini bado ni changamoto kubwa inayohitaji nguvu na utashi wa jamii kuhamasika kuchangia damu, hasa kwa kuzingatia kwamba binadamu hajawa na uwezo wa kuunda damu kwenye maabara. Ripoti ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wa miaka 2015 inaonyesha kuwa kuna vifo 556 kwa vizazi hai 100,000, sawa na asilimia 18 ya vifo vyote vya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 na 48 na 49 vinavyosababishwa na changamoto ya uzazi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, hali ya vifo vitokanavyo na uzazi nchini bado kwa kiasi kikubwa vinachangiwa na ukosekanaji wa damu salama kwa wakati. Ni kutokana na umuhimu huo, Septemba 21 kwa 25 mwaka huu, serikali ilianzisha kampeni maalum ya ukusanyaji damu iliyokuwa na kauli mbiu "Damu Salama, Uhai wa Mama", ambayo lengo lake kuu lilikuwa ni kukusanya damu ili kuwa na akiba ya kutosha kwenye Benki ya Taifa ya Damu Salama. Mkuu wa idara ya ukusanyaji damu kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama, Dr. Avelina Mgasa, anasema kauli mbiu ya maadhimisho hayo ililenga kuonyesha umuhimu wa jamii kushiriki katika kuchangia damu kwa hiari ili kuokoa maisha ya wajawazito. Anasema mahitaji ya damu nchini kwa mwaka huu ni chupa 500,000 50 ambayo ni asilimia 1 tu ya idadi ya wananchi kwa makadirio ya takwimu za mwaka huu au chupa 10 kwa kila wananchi 1,000. Anafafanua kwa mkaa huu malengo ya Juni Julai mwaka 2019 2020 yalikuwa ni kukusanya chupa 375,000 za damu, lakini idadi iliyokusanywa ni chupa 322,663 93, sorry. Hata hivyo, katika kampeni za mwaka huu taifa lilishuhudia mapinduzi makubwa ya ukusanyaji damu kitaifa kuelekea kilele cha siku ya wachangia damu duniani. Hii ilitokana na ushiriki mkubwa wa wadau wa vyombo vya habari kwenye kutoa elimu kwa jamii. Hatua hiyo ilisaidia kuwaondolea hofu wananchi na kujitokeza kuchangia damu, anasema. Anabainisha kuwa kampeni hiyo ilikuwa na lengo la kukusanya chupa za damu 24,800, lakini makusanyo yalikuwa chupa 18,000 na 18,075 sawa na asilimia 79.3. Anasema mchanganuo wa makusanyo hayo ulihusisha timu za halmashauri ambazo zilikusanya jumla ya chupa za damu 14,841 sawa na asilimia 67.5 na timu za kanda ambazo zilikusanya jumla ya chupa 3,234 sawa na asilimia 116. Malengo makubwa ya kampeni hiyo kwa mujibu wa Mgasa ilikuwa ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa wao kuchangia damu kwa hiari ili kukuokoa wanawake wajawazito na wahitaji wote wa damu. Anasema kampeni hiyo ya mwaka huu ilikuwa na lengo la kukusanya jumla ya chupa za damu 32,700 kwa nchi nzima, kwa mchanganuo kuwa timu za halmashauri 145 kukusanya chupa za damu 150 kwa kila halmashauri, timu za mikoa chupa 150 kila moja, hospitali za kanda chupa 150 na timu za damu salama kwa vituo vya kanda kuchangia chupa 500 kwa kila kituo. Tunapenda kutoa wito kwa jamii kuendelea kushiriki uchangiaji damu wa hiari ili hospitali zote ziwe na damu wakati wote dharura zinapotokea, anasema na kuongeza kuwa kampeni hiyo ilihusisha pia maeneo ya vyuo, kambi za jeshi, sehemu za wazi na maofisini. Anasema timu zilizoshiriki kwenye uratibu wa uchangiaji damu kwa hiari zilitoa huduma ya kupima uzito wa mwili, wingi wa damu HB, mgandamizo wa hewa, ushauri nasaha na mapigo ya moyo kabla ya mchangia damu hajatoa damu yake kwa hiari ili kuona kama afya inamruhusu kuchangia damu kwa mwenye uhitaji. Lakini pia huduma zingine zilizotolewa ni pamoja na vipimo vilifanyika kwenye maabara za kanda, upimaji wa makundi ya damu na magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya damu kama vile ukimwi na homa ya ini, anasema.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Desk and Chair Foundation ya jijini Mwanza, Sipten Meji, anasema taasisi yake ilianza kuchangia damu mapema miaka ya 80 akishirikiana na kwa wakati huo na hospitali ya rufaa ya Bugando kabla ya kuanzishwa kwa Damu Salama hapa nchini. Anasema mwaka 2005 kwa vile taasisi yake iliona mahitaji ya damu ni muhimu kwa maisha ya binadamu, waliona washiriki kikamilifu katika kutoa huduma ya mahema na virutubisho kwa wananchi wanaojitoa kuchangia damu. Tumeshiriki kikamilifu kwa watu wa Damu Salama kuchangia mahema na virutubisho zaidi kwenye outreach program ili kwa kufanikisha shughuli za uchangiaji damu, na tayari tumeisha watengenezea mahema mawili na viti 100, anaeleza. Kwa mujibu wa Meji, anaishauri serikali kupitia Damu Salama kuanzisha utaratibu wa kuwashirikisha wananchi wote kuchangia damu salama. Kwa wale wanaonunua umeme kwa kutumia luku, uwepo utaratibu wa kukatwa fedha kidogo ili ziende kusaidia kwenye huduma ya uchangiaji damu, anasema. Anashauri pia kwa wamiliki wa vyombo vya moto, kila wanaponunua mafuta kwenye visima vya mafuta wachangie asilimia hata ndogo ya fedha ili isaidie katika kuchangia damu. Kwa malipo ya bima za ajali, moto, pikipiki na ile ya afya, nako huko uwekwe utaratibu wa kutenga asilimia fulani ili isaidie kwenye shughuli za uchangiaji wa damu, kwa sababu tatizo kubwa kwenye shughuli ya uchangiaji damu ni bajeti, anasema. Anasema fedha zitakazopatikana zipelekwe moja kwa moja kumhudumia mchangiaji wa damu na sizitumike kwa matumizi mengine kama vile kuwalipa watumishi mishahara. Meji anasema changamoto aliyoiona kwenye huduma ya uchangiaji wa damu ni kwamba wananchi wengi hawana uelewa kuhusu suala zima la kuchangia damu, hivyo anaomba elimu zaidi itolewe ili jamii iwe na uelewa wa kuchangia damu. Kwa makundi yanayotumia damu zaidi kama vile waendesha bodaboda, akina mama wajawazito, na shauri uanzishwe utaratibu wa bahati nasibu itakayokuwa inachezeshwa mara mbili kwa mwaka. Mpango huo utahamasisha watu wengi zaidi kushiriki katika kuchangia damu, anasema Meji. Faustine Musese, mkazi wa Mabatini jijini Mwanza, ambaye ameanza kuchangia damu mwaka 1978, anasema kuwa watu wengi wanakwepa kujitokeza kuchangia damu kutokana na kuwa na hofu kuwa endapo watajitokeza kuchangia damu inaweza kuwa ni shida kwao. Wengi wao hawajiamini na hii inatokana na aina ya maisha wanayoishi. Wengi wana hofu ya kuwa na virusi ya ukimwi na wanaweza kupata msongo wa mawazo, na elimu ya uchangiaji damu bado haijafikia jamii kwa kiasi kikubwa, anasema Musese.